Hello.
Yes, hello.
Yes, Okumu.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko fit.
Alright, niko na Nzula hapa eh?
Okay.
Tuko ndani ya Sizikwi nayo. Mwanzo siku yako umeanza vizuri dadi.
Yeah.
Ulitutumia ujumbe ukasema kwamba ungependa kufunguka leo.
Yeah.
Zamu yako ndo hii baba, tuambie shida ni nini?
Okay, mwanzo mwanzo mimi nilikuwa shoga.
Mwanzo mwanzo ulikuwa shoga.
Yes.
Labda ulianza ushoga ukiwa na miaka mingapi?
Okay, nikiwa 20.
Ukiwa around 20.
Niseme 20 years, yeah.
Na sasa uko na miaka mingapi?
27.
27.
Yeah.
Na katika hali hii ambayo unasema kwamba ulikuwa na wewe ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ulikuwa wewe ndio unakuwa kama mwanaume ama unakuwa mwanamke?
Mimi nilikuwa fast. Fast inamaanisha naweza play any role.
O, unaweza kuwa, kuna wakati unakuwa mwanamke na kuna wakati unakuwa mwanaume.
Kabisa.
Na hiki kitendo ulikitenda kwa muda gani labda?
Okay, sikuwa very vibrant kwa sababu nilikuwa huku ushago.
Oh, ulikuwa ushago. So ulikuwa na mtu mmoja ambaye sasa ndo alikuwa mpenzi wako ama ulikuwa na wapenzi tofauti?
Wapenzi tofauti.
Ulikuwa na wapenzi tofauti.
Eh, nikipata muda ndio naenda kwao.
Na kwa hali hii ulikuwa katika hawa watu ambao unasema ulikuwa na wapenzi tofauti tofauti, kuna mpenzi ambaye kwake wewe ulikuwa mwanamke
Yeah.
na alikuwa na kuingilia nyuma, sio?
Hapana, mimi hiyo sasa nilikataa. Kama kuna kitu nilikataa ni hiyo. Sababu mimi nilikuwa nimegoogle nikaangalia ile madhara nayo nikakataa hiyo story. Mimi nayo kama kuna kitu nilikataa ni hiyo. Maybe romance hivyo nafanya vizuri, lakini kuhusu kuniingilia nyuma hapana.
Kwa hivyo ulikuwa unafanya romance na mwanaume mwenzako?
Yeah.
Na wewe ndo ulikuwa unawaingilia wenzako nyuma?
Yeah, sometimes. Yeah, why not?
Oh, kwa hivyo sometimes ulikuwa unafanya romance na mwanaume mwenzako, unamuingilia sehemu yake ya siri ya pili, sio si mtu eh?
Kabisa.
Na kuna kitu alikuwa nakulipa ama wewe ndio ulikuwa unawalipa?
Okay. Nilikuwa nafanya okay, kwa sababu ni ushago nafanya tu for fun, but nikiwa Nairobi I do it for money.
O, Nairobi ulikuwa unauza?
No, I do it for money. Anything in Nairobi we do it for money.
Na hapa Nairobi bro, wale ambao ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unafanya kwa sababu ya pesa, labda wewe ndio ulikuwa unalipwa ama wewe ndio ulikuwa unalipana?
Yeah. So walikuwa wananilipa kwa sababu wako na pesa.
Oh, na hawa watu ambao ulikuwa unaenda na wao, wewe unakuwa mwanaume, mwanaume mwenzako anakuwa mwanamke, sio?
Yeah.
Ulikuwa unawatongoza wao ama wao ndio walikuwa wanakutongoza?
You know, we always have some app. Kuna app yenye inatuonyesha the nearest person within your locality.
Oh, kwa hivyo kuna app fulani ambayo umedownload.
So we don't strain by the way to strain for tu sawa to strain.
Kwa hivyo kuna app ulikuwa umedownload kwa Google,
App nyingi, yeah. And by the way, unajua the funny part of it, the place nilienda kuishi it's a place, okay, I think it's so oriented kwa hiyo stuff. So like sijui ni nini iliniweka hapo, but siwezi explain.
So bro, the highest amount umewahi lipwa na mwanaume mwenzako kwa kulala naye ilikuwa ni pesa ngapi?
Yes. 50,000.
50,000.
Yes.
It was a night ama ilikuwa ni something ambayo ilikuwa inafanyika for quite some time, ama ile ulipwa 50 for a one night stand?
Ilikuwa 3 days.
3 days.
It was from Friday mpaka Monday.
Na hiyo 3 days wewe ndio mwanaume?
Yeah.
Na ulikuwa unafanya na mwanaume mwenzako?
Kabisa.
Alikuwa Mkenya, mzungu?
Obvious, Mkenya.
Alikuwa Mkenya.
Na ulikuwa
Mkenya mwenzako akakulipa 50,000 ubomozi wa siku 3.
Okay, ni mbaba.
Oh, ni mbaba.
A married man, yeah.
A married man.
A married man.
Yes.
Mwanaume ambaye ako na mke na watoto amekulipa 50 ukafanya naye mapenzi kwa siku 3.
Kabisa.
Ukimuingilia kwa simu tu.
Kabisa.
Na wakati huu mlikuwa mnatumia protection?
Sometimes yes, sometimes no.
Sometimes yes and sometimes no.
Yes.
So ni nini ilikuwa ina determine kwamba leo unatumia protection na leo utatumia?
Leo mtatumia kinga?
Okay, so na look maybe time hatuna low lubricant, I mean.
Bro.
Yes.
Katika message yako unasema kwamba ulizaa na mwanamke na akakuacha na mtoto.
Kabisa. It was 2022.
Ilikuwa 2022.
Yeah, nilizaliwa na mtoto wa kiume.
Yeah, mtoto wa kiume.
Mwezi wa 10.
Na huyu mwanamke uliozaa naye pia ulikuwa naye katika kundi la LGBTQ?
Yeah, no, hapana, alikuwa straight na ni msichana huko reserve.
Oh, alikuwa straight na ni msichana wa reserve.
Yeah, so
Ulikuwa unajihusisha kimapenzi na wanawake na wanaume ama baada ya kuacha ushoga ndio?
No, nilikuwa tu bado.
Bado ulikuwa shoga ukikutana na huyu msichana?
Okay, like Sheila, let me just tell you basically, hata wewe mwenyewe huwezi jua. Huwezi jua ule mtu uko na yeye by the way. So
Unadhani kwamba uko na mtu ambaye ako straight na lakini kumbe pia yuko kwenye chama?
Kabisa, yeah.
Sasa huyu msichana yeye hakuwa anajua kwamba uko kwenye chama, lakini wewe ulikuwa unajua kwamba uko kwa chama, lakini bado unampenda hivyo hivyo.
Kabisa.
Sasa ndugu yangu, alikuwa girlfriend ama alikuwa ni mwanamke ambaye umemuoa awe kama mke wa ndoa?
Alikuwa girlfriend.
Alikuwa girlfriend, eh?
Yeah.
Sasa ni kitu gani kilifanya baada ya kukuzalia akakuachia mtoto labda?
Okay, ilikuwa hivi, ni kama sikuwa na after kunizalia nikarudi Nairobi, na unajua nikifika Nairobi majukumu ni mingi, kuna kulipa rent, kuna hii maisha ya kuishi Nairobi, maisha ni ngumu definitely.
Yeah, absolutely.
So ile pesa napata zote na kutumia huko vibaya. Ona sisi mtumia hata pesa kidogo. Sasa vile ali realize hivyo, vile nilienda nyumbani akajaribu kuconnect na mimi kidogo, mwisho akaniachia mtoto na akachia.
Na wakati anakuachia mtoto, mtoto alikuwa na umri wa miezi mingapi ama miaka mingapi?
1 year 6 months, 1 year 6 months.
1 year 6 months.
Yeah.
So since then mpaka leo huyo mtoto uko naye?
Yeah, niko na mtoto, kuna mtoto hata sasa hivi tuko naye.
Uko na mtoto?
Hajawahi rudi kuangalia mtoto wake?
Hajawahi. Okay, ilikuwa hivi after hiyo when aliniachia mtoto nikaenda kwa children. Akarudi, kurudi, okay, like the children department walikuwa wananifanyia kesi, hawakumfanyia vizuri. So huyu msichana ni msichana wa makasiriko, akaleta drama kwa ofisi, then tukapelekwa mbele, tukaenda kwa polisi, tukapelekwa kwa OCS. OCS akasema mrudi muende mchunge mtoto, tukarudi the same night, we slept only one night only. And then after hiyo one night akaamua kutoka one week, hakuwahi rudi mpaka
Hajawahi rudi mpaka leo.
Na hata ashughuliki.
Na alikuaga ama uliamka tu asubuhi ukampata kwamba hayuko?
Hapana, tuliongea naye akaniambia akaende mpaka town kununua kitu, na kumbe ilikuwa anaenda kuendanga. Yeah.
Hey bro, kwa hivyo toka 2022 mpaka leo mtoto wako unamlea?
Eh, niko na mtoto. Okay, like hiyo ni 20, hiyo ni aliniachia mtoto after 1 year 6 months, so aliniachia last year mwezi wa 5, unaona.
Okay. Lakini sasa umemanage kumlea mtoto ama ulimpeleka kwa wazazi, kwa relative?
Mimi niko na mtoto. Okay, like bado niko home. Niko tu karibu na wazazi. Sasa tuko na kila every day tuko na mtoto hapo.
All right bro. Na unatoka katika familia ya watoto wangapi?
Okay, six kids, I'm a last born.
Wewe ni last born, eh?
Yeah.
Wazazi wako wanajua kwamba ulikuwa unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Hawana hiyo habari.
Hii habari hawana kabisa.
Hataki hata wajue.
Na hutaki wajue.
Hataki wajue.
Na sasa hivi bado unaendelea na hiyo shughuli?
Wewe ni biashara, ni biz. Ai, siwezi acha wallahi.
Oh, so you're still gay. It's not like you've changed or anything.
No, I'm okay. I'm really good. There's something you're struggling to actually kuachana nayo, but in the sense, unaona nayo ukiacha, guys. So you lose your company, you lose your people, okay, the people in your inner circle.
Yo,
Utakaa tu kuwekea the close distance.
Kwa hivyo bro, your inner circle ni watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja.
Okay, like Okay.
Majority.
No, majority, yeah, majority, yeah.
Na kando na yule mbaba aliyekulipa 50 ukalala naye kwa siku 3, yule baba ambaye ni mume wa mtu, bado unalala na wababa?
Yeah. My favorite.
And you enjoy it?
Umesema wababa are your favorites.
Wako na pesa.
Unawabomoa sim tu.
Wako na pesa. Even hata kama si unaona, okay, wababa, the one thing I know is wababa. They appreciate the little. You know, if it's romance, they appreciate.
Sasa bro, nikuulize, ukienda na mbaba kwa date, wewe unamfanyia nini labda?
If it's, So, I don't pay anything.
As in, what do they benefit from you? Ndio wakulipe. Unawafanyia nini as in?
Okay. You know, ni feeling so like, wow, they are into us, so anataka tu hiyo shughuli, unaona?
Sasa mbaba anataka tu mbomoe. Ufanye mapenzi na yeye.
Anataka yeye hivyo tu na romance.
Na yeye ukimfanya hivyo wewe mwenyewe unafurahia?
Mimi mwenyewe nikifanya? Si ndio sinafurahia kwani mpaka ni do.
Na the last time ukifanya hivyo ilikuwa ni lini?
Last year December.
Na uliokota sana kutoka kwa baba?
Nilikuwa Nairobi last year December.
Uliokota sana kutoka kwa baba, sio?
Yani sana.
Na so wewe unajifeel vipi? Do you feel like you are a man or you see yourself as a woman? Where do you see yourself?
I am a bisexual.
You are bisexual.
Okay.
Yeah,
and do you get offers from women as well who want people to sleep with?
I do all. I operate anything.
Or you are an operator of anything. Any machine that comes your way, you operate on it.
Yeah.
Now, which one do you prefer? Women or men?
For now, if it's for money, for men. If it's for nothing, like, you know, women don't have money. So.
Women don't.
Hey.
Wanawake ni wagumu, eh?
Umesema tuna hela, sio?
Hamna hela.
Umesema wanawake ni wagumu.
Hatutoboki vizuri.
Well, okay, like they don't appreciate anything.
Wao umridhishe na ishie hivyo.
Asi.
Yeah, hivyo they
Na ukikutana na mbaba mwenye umewahi enda naye mwenye ako na miaka mingi ni kama miaka 100 ama 70?
66.
66.
56. Sipitishangi by the way, sipendangi watu wa sukari na pressure, hapana.
Oh, na utawamaliza jamani.
Sitaki mambo.
Umesema watu wa sukari na pressure wakae kando.
Mambo ya DCI sitaki mimi.
Lakini hawa baba wengine akikuja karibu unambomoa na kulipa.
Eh, vizuri.
Alafu unamuita baby.
Unamwitaje sasa, darling?
Hata darling, hata baby girl, hata baby girl kwa mbaba wa 70 iko tu sawa.
Baba wa 70 unamuita baby girl.
Eh, kuna shida.
Oh.
Sasa
wanataka waitwe baby girl.
Eh.
Wanasema wake zao hawaitwi hivyo.
Sweetie, baby.
Okay. You know those people wamekosa sana. Okay, like okay, if they tell you the story, they might hata wanaweza kuwa na mansions everything, but okay, hawana hiyo watu wa kumpea hiyo affection, you know.
Wanataka watreatiwe kama wanawake.
Kabisa.
Sasa wewe akishakulipa unamshughulikia.
Namshughulikia.
Unamwambia baby girl come closer.
Na kwa siku na wacharge pesa ngapi kwa mfano rate card yako kwa siku?
Hey.
Kwa siku?
Yeah.
Ina depend wewe ni mtu wa aina gani.
Yule mnamcharge kiasi kidogo ni ngapi?
Kidogo kwa siku hata 3,000 iko tu sawa. Ina depend kama wewe ni mtu mwenye kuwa ni wa chini kabisa 3,000.
Okay. Sasa ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidie vipi leo? Maana umekuja ndani ya Sizikwi Nayo.
Hey.
Okay. Unajua nilienda Nairobi, vile nilifika Nairobi kwa sababu nilikuwa nataka kuconcentrate na hii biashara yangu.
Biashara gani? Ya kufanya mapenzi na wababa?
Yeah. Nikatafuta mtu mwenye ananunua mtoto.
Oh, unataka kuuza mtoto?
Yeah.
You want to sell your own child?
Kabisa.
A child you sired with a woman.
Why do you want to sell this kid?
How can you sell a child?
What?
A children cannot be sold.
Unataka kuuza mtoto kwa nini ndugu yangu?
Okay. Oh, even sikuwa nataka kuuza. Nilikuwa nataka tu nitafute mtu mwenye anataka mtoto, achukue mtoto.
Umejaribu adoption centers kwa sababu you know kama unapeana mtoto you have to follow legal procedures na
Yeah, that's why nimekwambia nilikuwa natafuta mtu mwenye atasaidia tufuatanishe na hiyo process.
Unataka kwamba mtoto wako akuondokee ndio uendelee na shughuli ya kufanya mapenzi na wababa.
Niishi tu maisha yangu.
Na wazazi wako umejaribu hata kupeana mtoto kwa wazazi wako?
Wale
wako nayo, lakini sioni kama ile malezi ni bora sana.
Unataka mtoto apate malezi bora?
Yeah.
Unampenda mtoto wako?
Sana, lakini kama baby mama hiki tu pia sioni mbona nikae na mtoto.
Kati ya mtoto na hiyo biashara yako ya ushoga unapenda gani zaidi?
Sasa niende niishi maisha yangu Nairobi.
Wewe unataka kuishi maisha yako ya ushoga, sio?
Kabisa.
Sasa unataka kuuza mtoto.
Peana hata siku hizo.
Unataka kupeana mtoto ili sasa ubaki huru ufanye mambo yako.
Kabisa.
Uko na miaka mingapi?
27.
Eh?
27.
27.
27. Yeah.
Na wazazi wako hawajui unafanya biashara gani?
Hawajui.
Ehe. Mtoto ni wa serikali ndugu yangu, mtoto si wako, eh?
Hivyo basi.
Mtoto ni wa serikali ujue, eh?
Na mtoto hauzwi.
Ako na miaka mingapi?
2 years 4 months.
2 years 4 months.
That's a baby.
Yeah.
Sasa hivi ako na nani mtoto?
Tuko na yeye.
Uko na yeye?
Mm.
Hakuna mtu ambaye umemwajiri ambaye labda anatake ya mtoto wakati hauko?
Ah, ni mamangu tu namwachia.
Unawachianga mama.
Na ukimpeana huu mtoto utaambia mama mtoto ameenda wapi?
Mtoto umepeleka wapi?
Anajua, nishamwambia nataka kupeana mtoto, nika move on na maisha yangu.
Na maoni yake ni gani?
Alisema ni sawa.
Mama amesema ni sawa upeane mtoto.
Yeah.
Haya.
Tukikuunganisha na idara ya watoto, uko tayari kuzungumza na idara ya watoto?
Salama sasa atanisaidia. Yeah, kwa sababu hata siku ile unajua mimi kama baby mama angerudi mimi niko sawa. Tunaweza lea na baby mama, lakini sasa
Yaani unashindwa kulea mtoto, unashindwa kulea.
Naona it's just a burden for me. You know, I have a lot of things to deal with.
Yani you have a lot of people to deal with.
Yeah, and I have a lot of people to deal with.
Sasa ni mtoto akuondoke na mama mzazi amekupa ruksa upeane mtoto.
Ameniambia ni sawa pia.
Na, kwa hivyo uko tayari?
If somebody, okay, basically in full and if somebody is okay, nimchukue mtoto Nairobi, actually naenda na mtoto nipeleke wapi Nairobi, inamaanisha nini?
Mtoto ni wa kike wa kiume?
Wa kiume. My very own boy.
Tukikuunganisha na ya serikali idara ya watoto, uko tayari kuzungumza na wao na kuwapa sababu ya kutaka kupeana mtoto?
Yeah, and I'll do so. I'll do so.
You are ready for it. You are ready tukikuunganisha na
You're willing to give away your child and to give away all parental rights.
I'm very willing.
All right bro, namba yako tuko nayo. Nadhani tutapigia simu idara ya watoto, idara ya serikali ambayo inashughulika na watoto, so that tukuunganishe nao, uambie sababu zako za kutaka kupeana mtoto. Sawa sawa?
Kabisa.
We wish you all the best and we hope maybe in the near future you'll change your mind, eh? And how you see the world. Sawa sawa?
Okay, maybe.
Yeah, and pray for yourself and as we pray for you.
Wow, thank you.
All right, shukrani sana kwa kusema na sisi kwina.